Labda tuingie kwenye topic namba 2 hapo, maana leo nipo na wewe na siwezi nikakuachia. Bas, umesema kuwa vile vile wewe ni msanii. Ilikuwaje ukajitambua kuwa ni msanii na ni kipi tena kilikusukuma kuwa msanii?
Ya, mimi tangu utoto wangu nilikuwa nina damu najisikia kuwa mimi ni naweza nikaimba. Nikisikia tu wimbo wa Konde Boy nachanganyikiwa. Yaani akili yangu inavurugwa. Nasema huu muziki na ukalili mwanzo mpaka mwisho. Nikisikia wimbo wa nani wanamuita Roma Mkatoliki, napenda. Hizo nyimbo za zamani zamani hizo, kipindi bado mimi mdogo, nilikuwa nikisikia nyimbo za nani za huyu Diamond huyu. Na nasema Mungu wangu nisaidie na mimi nifanyeje? Niwe siku moja nikamwambia baba, Faza, mimi ninaomba unisaidie kwenye kipaji changu, mimi nina kipaji. Unajua baba alinijibuje? Ukaimbe matusi mradi tu utete mabalaa huko kwetu. Nikasema baba, jiulize hata mimi mwenyewe uangalie, usione mimi sijasoma, lakini nina kipaji. Wanasemaga kipaji ni elimu.
Ya, kipaji ni jambo ambalo mtu ni amezaliwa nalo, ila elimu ni kitu tofauti na kipaji.
Kumbe unalijua hilo. Lakini watu wanasema eti dogo huwezi. Hauwezi. Ipo siku nikianza kupandisha yani nyimbo zangu, mtafanyaje? Mtakujaga kunikubali siku moja. Sijibround, lakini ninaamini ambayo yule ananidharau na mimi nitamshusha chini. Ninajiamini. Kwa kuwa ninajiamini, acha niwaaminishe na hata watazamaji. Mimi naitwa Viniboko kupitia voko za Kispanyola Onim. Ni mzaliwa wa Kigoma Kusini. Lakini hapa ni kempu, nipo kambini. Nimekuja tu kwenye mambo ya kushika tu nafasi ya ni tuliendaga Burundi huko, tukawa tumekuja huko mambo ya kadi, tukafanyaje? Ya, ndio nimekuja mambo ya kusimamia mambo ya kadi na kisha humu kambini ya mnioni. Umeona? Kwa ninasema hata msanii yeyote anayejikubali, challenge ni kitu cha kawaida. Muziki sio uhuni, muziki ni kipaji. Kama tunaweza tukafanyaje? Tukajaribishana kidogo kidogo, labda naweza nikamshusha chini.
Ase, kijana wetu yani yupo bomba sehemu zote, yupo bomba engo zote. Kijana, umesema kuwa wewe ni msanii na toka uko mtoto mdogo ulianza masuala ya kuimba. Hivi ni mtu gani wa kwanza ambaye alitambua kile kipaji chako?
Wa kwanza ni Faza.
Faza mzazi.
Baba yangu. Ndo alianza kukifanya, ni maana mimi ndo nianza kulopoka. Nikamwambia, baba, mimi na kipaji. Ndo akanijibu, wewe kipaji gani ukaimbe matusi? Nikamwambia, baba, usione hivi, ipo siku. Kama hivi nina nyimbo kadhaa ndani, lakini ninasubiria tu nipate bosi. Nikishapata bosi, mambo yangu yataenda buruburu.
Ase, hatari sana. Unajua kijana huyu ana kipaji na usikae chonjo. Challenge direct hapa hapa hivi. Ukimhitaji andika tu hapo kwenye comments, tutakutafuta vile vile, tutamtafuta sehemu ambayo yupo ili umpate. Anahitaji supporter. Na wewe kama wewe mtazamaji wa Abedi TV, na imani ya kuwa unaweza kuwa na uhitaji wa kupata kijana kama huyo ambaye ni anajiweza na yupo fresh kwenye kila engo. Kwa hiyo usikae chonjo, kaa hapo hapo, utaenda kuelewa ni kipi ambacho kinaendelea na ni kipi ambacho tumefuata hapa mtaani. Tupo hapa kila muda. Eh bana, ni sehemu gani ambapo ulionyesha kipaji chako? Sehemu ya kwanza ambayo wewe uliperform na watu wakasema Vinbocta anajua.
Yeah, ilikuwa ni Kigoma.
Sehemu gani?
Kuna uwanja wa pale karibia na Kigoma mjini, lakini nimesahau jina kwa sababu nimepasahau jina kwa sababu ni siku nyingi. Ya palikuwepo kuna wasanii fulani wamekuja pale, wakasema hata nyie watoto watoto njooni faje mjaribu kuimba. Sawa, tukapewa nafasi, nikaingia pale mbele. Nilijisikia kuimba kapela, nikaimba. Tena wimbo nilianza kuimba ni wimbo tu wa kazi tu, tuchape kazi. Tusiangalie macho ya watu, tutakosa kufanya je kula. Je, yani wale walionipatia support walikuwepo, wakaniambia dogo unaweza, lakini hatuwezi tukakwambia sana kwamba unaweza na wakati bado hujatoa hata wimbo wako hata mmoja. Yeah. Kwa Nikasema hakuna shida. Ni mimi nikaenda huo wimbo, nikaamua nitafute hela niutoe. Kafika pale kuna producer hivi anaitwa Stani on the beat. Akaniambia kwamba tufanye tutoe wimbo, na akanitengenezea na beat kabisa. Sasa vile mkuimba, jamaa mwingine kama ni msanii, yani yule yule ambaye alioniambia ya kwamba unaweza, akafika pale akaniambia dogo tuimbe wote, na mimi nikasema wimbo ni wa kwangu binafsi. Je, jamaa akaanza vurugu vurugu fulani hivi, ule wimbo kawa umebakia studio. Umeona? Umebakia studio, nikamwambia producer, siku nikiwa vizuri tena nitafanya nitarudi kumalizia kwa sababu tumevurugana, haina budi mimi niondoke. Nikafanya nikawa nimeondoka kwenda nataka kurudi, shida ikatokea ya kuja huku kambini. Umeona? Nimevyokuja huku kambini ni mambo ya nikaanza mambo ya uigizaji wa kama sanaa hivi. Uigizaji wa sanaa ili mradi nitafute lengo langu, nitafute kufanya kuimba. Nikaanza kufanya kwenye zile sanaa, nikaanza kwa naambia mimi ndio nina kipaji cha muziki, nipatie support. Wengine wakasema sawa, tutakupatia support, lakini subiria kwanza, subiria kwanza. Siku moja na nilikuwa kwenye kufyatua huko, nikasikia jamaa kwenye nini hiyo mambo tumalizie huo muziki. Nilivyosikia tu nikailisha hata kwenda kuchota maji, nilikuwa chota maji. Nikaja na wimbo nitapepea. Kafika pale akaniambia subiri tusogee. Mimi huyo mtu alikuwa amepiga mableach, waliniambia anaitwa Nyago. Yeah, huyo anaitwa Nyago, alikuwa amepiga mableach. Akasema hakuna shida, mimi nitakaa naye. Akasema haya, weka beat. Kwanza waliniambia niimbe kapela, nikaimba. Akasema piga na beat. Nikapiga na beat. Ule wimbo akanibadilishia tena beat. Nikapiga. Akaniambia yule kama ndo Nyago yule. Akaniambia kwamba eti hapa mara mwenendo wako unaenda sio sahihi, lakini subiri kwanza nakuja. Akaenda yule aliyobaki akaniambia dogo uko vizuri. Yule alisema atanipa support na ndo alioniita. Akaniambia wewe dogo uko vizuri, ninaomba usubirie nimshawishi huko ili mradi wewe nini msanii mwenzetu unaweza kufanya ukafika mbali. Akatoka yule kule akafika timu mwenyewe hata foundi nilimfukuza. Nikasema foundi nilimfukuza kwenye moyo hapo. Foundi nilimfukuza yule dogo. Wapi haiwezekani. Akasema wewe dogo, kwanza kipaji chako siwezi nikakukatalia kipaji chako, lakini fanya tu uondoke ukajifanya mazoezi. Hata huyu unamwona dogo alikuwa dogo mwingine pembeni pale. Unaona huyu dogo huyu ameshafanya mazoezi mwaka mzima, yuko anakuja mpaka nimemfikisha kumkubalia. Nikasema huku ni kunifukuza. Maana mtu aweze kukwambia toka toka kipaji chako, hawezi. Nikasema huyu popote pale hata nikiwa niko wapi nitamtukana. Umeona?
Hebu subiri, yani kinachokukwaza ni kwamba mtu amepuuzia kipaji chako na mtu mwenyewe anajiita Nyago.
Yeah.
Hebu neno moja kwanza kwa nani, kwa kijana wetu Nyago.
Yeah, neno moja naweza nikasema asijione yeye ni superstar. Wapo superstar zaidi yake. Asione kwamba eti ametoka hapa ameenda kuchallenge eti amekupiga kama interview na Mondi akajiona eti amekuwa. Zalau kama vile na mzalau. Cha kwanza kilichofanya mzalau alisema eti Foundi alimfukuza. Hiyo haiwezekani. Bona nani Foundi amefika huku nani da pamoja na Mondi ndo amemchukua. Sema tu bado yuko kwenye masomo hiyo dogo, mimi nilikuwa namkubali sana. Kwa ninaamini popote tu alipo, hata siku nikianzisha mambo yangu, yani nyimbo zangu, lazima nifanye je nimtukane.
Ase, Nyago. Naamini popote pale ambapo upo unatuona vile vile, jambo hili linakufikia, maana sisi ni jicho la hapa nyumbani. Tunakuona sehemu yote hiyo ambapo upo. Nafikiri kijana huyu unamsikia. Ase, ndugu yangu jipange. Maana kijana sio haba, kijana yupo fresh, kijana yupo bomba. Basi naomba kapela kidogo. Mwana sanaa, mtu ambaye una uwezo, mimi nakuamini sana. Hebu testi kwanza kidogo kapela tusikie inakuwa kuwaje. Yes.
Sawa. Kila mwisho ni mwanzo wa fursa nyingine, usikate tamaa. Kukataliwa kunaweza kukuongoza kwenye njia bora. Kukataliwa leo hakumaanishi huna thamani, hutofanikiwa kesho.
Yeah. Usijilazimishe kupendana wanaokupuuza, kila juhudi utafanikisha, ila usiache kupambana. Kukataliwa ni sehemu ya safari ya maisha yako, endelea kusonga mbele ndugu yangu, usiache kupambana. Tupambane, tupambane, tukikosa tukipata ni juhudi letu. Saa. Tupambane, tupambane, tukipata tukikosa ni juhudi letu. Sawa, yeah. Maisha ya mjini ukweli, usipokuwa na hela yatakupiga chini, watakudharau, watakuita wewe mbunye. Usijipendekeze na wale walokuzidi pesa, wesota kwa maisha yako. Yeah. Usijilazimishe kupendana wanaokupuuza, kila juhudi utafanikisha, ila usiache kupambana. Kukataliwa ni sehemu ya safari ya maisha yako, endelea kusonga mbele ndugu yangu, usiache kupambana.
Ah, si. Kumbe jamani genius mwanetu. Yaani jamaa upo fresh, upo bomba, yupo bomba zidi ya bomba. Ah, si. Huyu kijana sijui ametokea wapi. Sijui kama kipaji hichi alizaliwa nacho, sijui kama ni kipaji ambacho alikitoa wapi. Ase kijana wetu anaweza. Endapo unapenda kazi hii na vile vile usipopenda naamini ya kuwa utapenda tu, maana sio kwa kapila hii. Kama naweza nikawa na uwezo, kijana wetu huyo naweza nikamsapoti, lakini tukishirikiana na wewe naamini ya kuwa ataweza vile vile, atasonga mbali. Basi ulikuwa na mimi Sam kama Sam, Samboy, nyuma ya kamera yupo Mr. Sadma, ndo anatuwezesha kuwika mbele ya kamera yako, mbele ya green, mbele ya kila kitu, mbele ya TV, mbele ya kila kitu ambacho wewe unafahamu ya kuwa ni cha kukuonesha picha aiza video, ni Brother Sadma ndo anatuwezesha nyuma kamera. Vile vile usikose kusubscribe, kushare, comment, bonyeza alama kengele ili kila kazi tutakapoitoa uwe ni wa kwanza kutazama. Usikose kushare kazi hii. Eh bwana, nashukuru sana.
Ya, shukrani, nami nasema asante. Maana kwa hichi kuipata fursa kama hii inakuwa ni kazi. Naombeni jamani mnisaidie hata mimi mnione. Ya, kama mmevyonisikia sina mengi ya kuongea, lakini naomba mnipatie support.
Neno moja kwa watazamaji wa Abedi TV, moja tu.
Na siwezi nikawa na maneno mengi, lakini nasema asante kwa kunitazama na muwe karibu nami. Nadhani ambaye atakuwa akawa kama bosi wangu mimi, naweza nikamfanikisha vitu tofauti tofauti. Thank you.
Asante, chao chao.
Abedi TV, jicho la nyumbani.